Sasa niko Ramadhan, nilikuwa nimefunga na sasa nataka kukula zaidi.
Ndugu wa Joe mdogo.
Sijakula siku hizi, tukuli mchana, tunakula usiku, tunaongea usiku. So kitu yenye iko ni hivi, mimi nataka niongee mambo ya Jowie.
Abdul.
Mimi kama Abdul Judge, ulifanya kitu ya maana,
You are wise. You are wise.
ulifanya kitu ya ukweli.
Kitu umekula leo nitafune ile jana.
Bwana, tuache kudanganyana.
Joy is a killer.
Kifo ni kifo. For example, mwenye alikata hiyo kesi ni mama. We, mama alipiga hesabu akaona huyu mtoto angekuwa ni mtoto wake, na ule msichana mwenye aliuliwa alikuwa msichana mmoja. Sasa hata wakina msichana wanaona kumbe kuna haki Kenya. Tuache kudanganyana, sijui mnasema sijui wanaume wananyanyaswa. Bwana, wache ukweli ibaki ni ukweli bwana. Mtu akifanya makosa ibaki ni makosa mtu amefanya. Binadamu sio kuku inachenjwa. Ingekuwa wameua hata dogi, tukasema ni sawa. Binadamu, mama yako anakubeba kwa tumbo yako mwezi 9, mtu anakuja na kuua na sekundi. Atukupeleka kotini umeua, watu wanasema oh, koti imefanya vibaya bwana. Mama, ulijaji hiyo kitu vizuri. Mimi kama Moses Jakababa 1 hour na kusupport 100 plus 100%. Wewe sasa hivi unapiga mdomo ati Jowie yafaa afungwe. For example, kwa huyu msichana mwenye aliuliwa angekuwa, wacha demu wako, angekuwa ni sister yako ama mamako, wewe ungesemaje?
Ni demu yako. Ungejiua.
Sasa nasikia mnapiga mdomo ati oh, jaji amefanya kumbafu nyinyi. Wachana kutupima akili bwana. Mtu hajaua dogi, ameua binadamu. Bado mnakuja hapa sijui oh, Jowie afaa afungwe. Funga! Judge, funga. Kitu kama ni mbaya ibaki ni mbaya. Hatuwezi kuwa tuna support dhambi. Mtu akifanya kitu mzuri, wacha ibaki ni kitu mzuri. Ule msichana aliuliwa vibaya kama kuku. Ati watu wakiongea ati ni mbaya, ati ni mwanaume. Kwani mtoto kwa tumbo ya mama yake anajua anazaa nini? Wacheni kutupima akili. Leo nimeona tunadanganywa ati mafuta wamepunguza. Mwenye unasema umepunguza bei ya mafuta, mwenye ameongea akasema ati William Samoei Ruto amepunguza bei ya mafuta. Kitu ya kwanza, wewe sio Mkenya.
Aende aone.
Kwa nini nasema hivyo? Mtu apate kitu ikiwa 90, atoe 90 apeleke 110. Alipata ikiwa 70, atoe 70 apeleke 110, atoe 110 arudishe 100. Bado napiga mdomo oh, ati amepunguza. Mpaka Sudi mwenye hajasoma anajua tu hiyo kitu sio kweli. Unajua kuna unaweza danganya mtu na mtu hata tu kitu unamwambia sio ukweli. Wacha ukweli ibaki ni ukweli. Bei ya mafuta hakuna kitu mnatuambia mmepunguza bei ya mafuta. Na leo nimeona madaktari walikuwa mgomo. Mgomo yenye mlikuwa, nikaona polisi wanafanya msako ya madawa. Wanaingia kwa chemist wakitafuta madawa. Wachukui madawa, walikuwa wanachukua condom.
Very shameful.
Hawakuwa wanachukua dawa, walikuwa wanachukua condom. So sijui serikali inataka ukimwi tuue. Unafikiria ati wamechukua box, wameweka na blada, imewekwa kwa gari, ati ni dawa. Tuongee tu ukweli. Polisi ni kama sisi. For example, dawa ikiwa ni 1000, uambie polisi, by the way umenipata na dawa, nitakupea 900. Kwani polisi atakuwa mjinga aje achukue dawa aweke kwa gari? Na tunataka tuambiwe, tumesikia mara mingi bangi imesikwa. Tujaiona mahali yenye bangi inachomwa. Tujaiambiwa bangi zinaenda wapi. Saida siku so, wamesika dawa. Utasikia hii kesi itaenda 10 years. Au utasikia bangi zimeshikwa. Pombe tujaona penye pombe. Wakimwaga pombe wanamwaga maji. Wamwagi pombe. Wanarudi tena wanauza.
Unasikia sijui bangi imeshikwa, sijui bangi imeshikwa sijui 10 million. Hatujaiona moto inachoma bangi. Hakuna. Hakuna. Ya pembe za ndovu tumeona zikichomwa, tumeona. Bangi tujaona ikichomwa. Tunataka tuambiwe bangi zikishikwa huwa zinapelekwa wapi? Pombe zikishikwa zinapelekwa wapi? Ati sasa hivi tunaambia ati mnashika dawa. Mimi nimeona na macho yangu wamefanya msako. Na saa hii kitambo wakati tulikuwa tunaenda maandamano, watu wanashikwa, wanawekwa ndani. Ukikuja kutoa, unalipa kitu kidogo, unatoka. Saa hii hatuendi maandamano, ng'o, mtakuwa na njaa zaidi bado. Na saa hii polisi wataanza kutembea door to door. Door to door. Kama hujafanya makosa, makosa, makosa utapata mbele. Unatembea ovyo ovyo, utaulizwa kwa nini unatembea sel. Wanataka pesa. Serikali inataka pesa. Na watatumia njia zote ya kupata pesa. Upande mmoja mimi na support kitu Ruto anafanya. For example, tulienda Mama Lucy, watu waliungua hapa Embakasi. Tukachukua wagonjwa, tukapeleka kwa hospitali. Hakuna madawa. Watu wamefungua, kila mtu amefungua ati yeye akona inaitwa aje? Inaitwa, hao watu Mombasa wanakaanga. Inaitwa aje? Umesikia? Inaitwa aje?
Chemistry.
Ongea na nguvu, hujakula lunch, inaitwa aje?
Chemistry.
Jamani, huyu jamani mwenda wazimu.
Chemist.
Sisikii. Inaitwa aje?
Chemist.
Chemist.
Chemist, duka ya madawa.
Duka ya madawa. Sawa, hiyo ni mtu wa Siaya original. So madawa walikuwa wanachukua. Sasa ukienda kila mahali imeandikwa, oh, dawa. Imeandikwa nini? Dawa. Sasa sijui ni dawa ya kienyeji, sijui ni dawa gani. So serikali pande moja mkifanya mzuri, tunasema mkifanya kitu mzuri, tuna support. Mmefanya kitu mzuri. So William Samoei Ruto,
Dr. William.
Bandia.
Ati Dr. William.
Dr. Bandia.
Haya, sasa umesema Ruto ni doctor. Nataka uniambie ukweli ya Mungu. William Samoei Ruto ni doctor ya nini?
Veterinary doctor ya ng'ombe.
Sasa unataka kusema William Samoei Ruto ni doctor ya ng'ombe?
Ya mfugo, doctor ni doctor.
Sawa.
Yes.
Honorable. Honorable Agwambo Thiring'inyi. Baba. Agwambo Kekonea. Agwambo Kidi Kibudi. Agwambo Ng'ama Tho Gwonyre. Agwambo Dwaro Kothe. Baba ni engineer.
Wa nini?
Na si engineer ya gari, engineer ya ndege. Raila Amolo Odinga si engineer ya gari.
Welder, ni welder.
Baba ni engineer ya ndege.
Baba ni engineer wa welder bwana. Ye mtu ya dirisha na nini na
Mtu nasikia anasema, "Oh, Raila Amolo Odinga ati ni engineer Ya kuchoma milango."
ya welder.
Shame on you.
Na mtungi ya gasi. Ndio kazi ya baba.
Honorable Raila Amolo Odinga.
Doctor Engineer.
Honorable.
Doctor Engineer ya mtungi.
Engineer.
Ya mtungi ya gasi.
Engineer.
Ya mlango.
Engineer.
Agwambo.
Agwambo. Baba ni engineer.
Engineer ya dirisha.
William Samoei Ruto ni doctor.
Akichoma, mwizi hapiti.
Na nimeambiwa leo Ruto ni doctor.
Bandia.
So for example, Honorable Raila Amolo Odinga, baba naenda. Saa hii Raila atakuwa na kazi. Kazi ya engineer itakuwa ni mingi.
Hakuna mtu.
Kazi ya engineer itakuwa ni mingi.
Hakuna kitu kama hiyo.
So, Honorable Raila Amolo Odinga, baba wewe ni engineer. Na kukuwa engineer ni ngumu kuliko kukuwa doctor.
Daktari ni mwezi 6, mwaka 6 bwana.
So, Nataka uniambie.
engineer ni kitu ya mwaka 2. Ujuzi ambao umezaliwa nayo.
Unaweza kuwa wewe ni doctor ya ng'ombe. Wewe ni doctor ya kuku. Wewe ni doctor ya dawa ya kienyeji.
Bado ni doctor, daktari.
Hizo bado ni doctor.
Daktari ni daktari.
Mimi sijasikia ati wewe ni engineer ya baskeli. Wewe ni engineer ya pikipiki. Engineer ni ya ndege. Hawa watu wa Siaya wanakaanga aje?
Wewe ndio umepiga.
So, Honorable Raila Amolo Odinga, Agwambo Kidi Kibudi, Matho gwonyre.
Summarize. Summarize.
Agwambo ng'ama tho gwonyre. Agwambo thuon wuon opong'o piel e ot. Mimi ningependa, nilishangaa Mama yangu mwenye alinizaa.
Ah.
Wanaume ni wengi.
Ehe.
Sijui mama yangu kwa nini hakuona Raila Amolo Odinga?
Ehe. Baba yake ndiye alikuwa rafiki yake mpenzi zaidi.
Hapana, angewacha baba yangu aende kwa Raila Amolo Odinga.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa hivi ningekuwa na magorofa.
Baba alikuwa busy, alikuwa anachora, alikuwa anafanya kazi ya welder.
Ningekuwa na gorofa.
Angepatana na mama.
Mama yangu saa zingine alikosea sana.
Baba, mamaka alikuwa Siaya, baba alikuwa
Honorable Raila Amolo Odinga, baba. Wewe unafikiria sasa hivi wasichana wangapi wanataka tu azae na Raila Amolo Odinga?
Hakuna kitu kama hiyo.
Na wasichana wangapi wanazaa na Raila Amolo Odinga kwa ndoto? Wengi. Wengi. Jina ya Raila Amolo Odinga ukiita, umelipa rent.
Hapo ni kweli.
Jina Raila Amolo Odinga ukihisi njaa, useme tu baba, umeshiba. Jina ya Raila Amolo Odinga. Jina ya William Samoei Ruto. Ukiita William Samoei Ruto, ukishiba, chwa. Njaa direct. Ukiita jina ya Rigathi Gachagua, hospitali direct.
CEO.
Atieki.
Jiwo, jiwo.